Chama cha Viziwi Tanzania kinaungana na viziwi wote ulimwenguni kufanya maadhimisho ya wiki ya viziwi ulimwenguni ambayo hufanyika kila wiki ya mwisho wa mwezi wa 9, ambapo kilele chake mwaka huu kitafanyika kitaifa mkoani Pwani Septemba 27 na kutanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikisema kwa haki ya lugha ya alama watoto wetu wanaweza.
Hasa na shirikisho la viziwi hapa duniani lilifanyika huko Rome, Italia mwaka 1951 na hii ilisababisha waliweka siku rasmi kwa ajili ya viziwi, lakini baadaye wakaona hapana, iwe ni tuwe na wiki rasmi ya viziwi kimataifa ambayo ilianza mwaka 1958, na hii wiki ndipo ikaanza kutambuliwa rasmi duniani kote. Na shirikisho la viziwi duniani limekuwa likisisitiza na kuhamasisha kwamba wiki hii iweze kupata fursa katika nchi mbalimbali.
Wakizungumzia suala la usawa katika kushiriki chaguzi mbalimbali hapa nchini, wamesema kuwa serikali haiwapi nafasi ya kutosha, huku wakiomba kuwe na vitambulisho maalum vya kuwatambua, kwani ni ngumu kujulikana kwa jamii kwamba mtu huyu ni kiziwi kwa mtazamo tu wa kawaida.
Tanzania sisi viziwi kwetu ni kikwazo cha mawasiliano. Viziwi hatushiriki katika utoaji wowote wa maamuzi, haswa katika masuala ya uchaguzi. Utakuta wanaamua mambo huko, tunaletewa sisi. Sasa viziwi sisi tunahitaji nini? Wanatuamulia tu, wanatupa kadi, wanakuja maafisa wao. Ni tofauti na wasioona, tuna tofauti sisi viziwi ni tofauti. Wasioona unakuta wamepewa yale maandishi ya nukta nundu, wanapapasa, wanaelewa. Kwa hiyo serikali ni vizuri ikawajibika kuweka wakalimani katika vyombo vya habari, mfano TBC na TBC na TV zote kuwe na wakalimani. Lengo viziwi waweze kupata habari. Lakini sasa hivi tunapata vya habari kutoka kwa watoto wetu au kwa marafiki. Sasa ni vizuri kama vyombo hivi vya habari vikiwa na wakalimani mpaka vijijini kule hizi habari zitafika. Kwa hiyo mwaka huu uchaguzi ushiriki wetu labda ni sisi viziwi wa mjini na wale walioelimika, lakini huko pembezoni hali nafikiri ni mbaya. Jambo jingine, serikali ni vizuri ikaangalia masuala yetu. Wakati mwingine viongozi wa serikali wanasema viziwi ni gharama. Lakini je, sisi ni watu tofauti na raia, sisi na raia tofauti na raia wengine wa Tanzania mpaka tuonekane kwamba maisha yetu sisi ni gharama tofauti na watu wengine? Sasa ni vizuri uwezo, mimi ninachoamini serikali uwezo upo. Kwa hiyo tunaomba watatue hili swala letu haraka kabla ya uchaguzi, wakalimani wawepo na tuweze kuchagua kwa uhuru kama raia wengine.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Anthony Komba, Global TV.